Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasrahu wa wala. Mpenzi mtazamaji, nimeona leo nikupe tofauti kidogo kati ya alifu na hamza. Kati ya alifu na hamza. Kwa sababu hizi katika siri wataalamu wamesema hamza ni alifu, na wengine wakasema hamza ina siri yake na alifu ina siri yake. Waliosema kwamba hamza ni alifu wamesema kuna hamzatul qat'i na hamzatul wasli. Wengine wakasema tunakubali kuna hamzatul qat'i na aliful wasli. Hao ni wataalamu ambao wameingia sana katika ilmu ya siri ya Qur'an. Lakini hamza au alifu, kuna alifu ambayo ina hamza juu na kuna alifu ambayo ina hamza chini. Hii zote hizi, alifu iliyokuwa na hamza juu na alifu iliyokuwa na hamza chini, hizi zina siri mbalimbali, kwa sababu kuna hamza iliyokuwa na alifu juu inaitwa hamzatul qat'i, na hamza iliyokuwa na kasira chini kuna hamzatul alqat'i wa hamzatul wasli ikiwa na kasira chini. Hasa hizi zimetajwa mara 13988. Alifu hizi zimetajwa mara 13988. Lakini pia kuna hamza iliyotajwa juu, iliyoandikwa juu yake kuna wau, yani wau alafu juu kuna hamza. Hamza ile wau alafu juu kuna kwa na hamza. Unaposema yu'minun kwa mfano, wau ile ambayo juu yake kuna hamza, hamza ile unayoiona ile ina siri kubwa sana. Hamza iliyokuwa juu ya wao zimetajwa mara 706. 706. Hamza ambaye juu yake kuna wao, wao ambaye juu yake kuna hamza, afwan, wao ambaye juu yake kuna hamza ziko 706. Lakini pia kuna hamza ambayo iko juu ya ye, hamza iko juu ya ye, hizi nazo ziko 901. Kwa idadi hii ya 901, 706, 13988, kuna siri kubwa sana mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Sheikh Gunda Online TV. Idadi hizi zimekuja kwa sababu maalum, na kikubwa katika sababu hizo ni daf'i almadhara wa jalbi almanfaa, ni katika kuondosha matatizo ambayo yanasibu jamii yetu. Kuna matatizo ya kijini, kuna matatizo ya kikawaida, na kuna matatizo mbalimbali ambayo sisi wenyewe yanatokana na nafsi zetu, yanatokana na binadamu wenzetu, yanatokana na majini, lakini pia kuna matatizo ambayo ni mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Hii yote unaweza kuiondoa kwa kupitia siri zilizokuwepo katika herufi hizi. Kwa hiyo hamza inapokuwa chini yake ina alif, kuna siri yake tofauti. Hamza inapokuwa juu ya wao ina siri yake tofauti. Hamza inapokuwa juu ya ye inakuwa na siri yake tofauti. Je, endelea kuwa nami kama unataka kujua siri za herufi hizi ambazo ziko katika mfumo wa namna hiyo, kwa taufiki yake Allah tabaraka.